Leo kwenye kata yako kuna shughuli ya chama wilaya kuelekea miaka 46 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, na leo hapo una event tatu. Kuna kule kwenye sekondari yako, hapa kwenye kituo cha afya, lakini naona kuna ofisi ya chama ya kata kuna event. Kwa hiyo ndugu zangu wa Maisaka, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuru na nyinyi mliopata muda wa kufika. Sisi tuko kwenye zoezi la upandaji wa miti kufuatia agizo la serikali ambalo alilitoa Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango kwamba kila halmashauri ipande miti milioni 1.5. Kwa hiyo wiki iliyopita tulizindua kimkoa, mkuu wa mkoa alizindua Charles Makongoro Nyerere kwenye halmashauri yenu, tulikuwa kata ya Bagara. Kwa hiyo miti milioni 1.5 huwezi kuipanda kwa siku moja. Ni zoezi endelevu na wakati fulani lazima utumie approach tofauti tofauti ili kazi hiyo uweze kuimaliza vizuri. Uweze kuwa na utaratibu mmoja na mpango mmoja ukamaliza. Sasa iko namna hii. Tutakuwa na kampeni ambayo tutaigawa kwenye maeneo makubwa matatu. Moja ni kama leo tunapanda miti kwenye taasisi za umma, hospitali, mashule, kwenye ofisi za umma, ofisi za kata, za vijiji na mambo mengine, ambazo shughuli hizo zitaongozwa na waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa serikali za mitaa kuhakikisha linafanyika na kukaribisha nyinyi waheshimiwa sana wananchi. Lakini zoezi la pili itakuwa ni maeneo, lakini hili nafikiri sana pembeni ya miji huko vijijini, watu wa establish mashamba ya miti. Mkikaa kwenye vikao vyenu, kama mnaona kuna eneo liko wazi mnataka liwe hifadhi ya miti, mnalitambua, alafu mnatuambia, sisi tunawasaidia kuleta miti ili miti iweze kupandwa kwenye maeneo hayo. Unapoona mashamba ya miti yako sasa hivi mengi mnaita msitu wa kijiji, msitu wa asili. Walitokea watu zamani ambao walikuwa na maamuzi na wakaamua kupanda. Na unajua sasa hivi kuna kitu kinaitwa hewa ya ukaa. Kwa hiyo upandaji wa miti ni biashara pia, japokuwa sisi naona kama bado hatuelewi vizuri, lakini wenzenu wilaya jirani ya Mbulu wanapata hela nyingi sana kwa kutumia utunzaji wa misitu na namna ambavyo inasaidia kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Lakini la mwisho ni kupanda mti kila mmoja kwenye kaya yake. Kwa hiyo hili tutaendelea kuhamasishana, lakini kwa sababu leo tumeonana, niseme kila mtu kwenye nyumba yake hakikisha umepanda angalau miti miwili mitatu kwenye maeneo ambayo unaona yanafaa kupanda miti, kwa sababu pia sio vizuri upande mti alafu ukaja ukaukata baadaye, kwa sababu mti ni rasilimali unaomwagilia na nini, na hii miche ni ina gharama, tunaitafuta kwa kutumia fedha zenu. Kwa hiyo kila mtu nyumbani kwake pia atambue na atengeneze maeneo ambayo anaweza akapanda mti ili na yeye awe sehemu ya kuitikia wito wa serikali wa kupanda miti milioni 1.5. Tutaendelea kuwasiliana sana kwa sababu ni zoezi ambalo liko kwangu na tutatumia approach nyingi mpaka kuhakikisha tumetimiza agizo la serikali la miti milioni 1.5. Kwa hiyo na nyinyi baada ya kukutana leo, mtendaji wa kata zunguka kwa kupitia watendaji wa mitaa, uniambie unataka miti mingapi, tukuletee uisambaze, na tutakusambazia sisi mpaka kwenye mitaa. Alafu kwenye ofisi za mitaa nyinyi mtakuja kuichukua wananchi, kila mmoja akapande mti nyumbani. Tutumie dirisha hili kwa sababu bado mvua zinanyesha, zitakupunguzia muda wewe wa kwenda kuuchunga mti na kumwagilia sana.
Awali yote nikushukuru mkuu wa wilaya kuja kushiriki zoezi hili pamoja na Mamisi Tanzanite wameshiriki hapa. Kwa mimi niwapongeze sana. Lakini pia niwapongeze nyie mliovunja shughuli zenu, mmeitika kwa ajili ya kuja kupanda miti. Nyie wachache mliojitokeza, na hakika kesho mbele ya Mwenyezi Mungu huu mti ukikua na wewe utakutunza. Kwa sababu kesho yetu hatujui. Lakini niseme kwa kutokana na kushiriki kwenu, hii wito huu sasa naomba muendelee sasa na nyie kupanda miti kwenye maeneo yenu. Niseme tu kwamba tutafanya tu utaratibu sasa, tutaitisha mkutano wa mtaa, alafu tutawaletea miti kwenye eneo lenu, tutawaletea miti kwenye eneo lenu. Lakini kwa sababu ya kufika kwenu leo hapa, ile miti iliyokuwa pale, nileta miti iko pale mkuu wa wilaya, ya kila mmoja aondoke na mti mmoja akaupande nyumbani kwake leo, na kisha nautunza.
Na wengine ambao hawajapata basi tutaendelea na zoezi hilo kwa kata nzima ya Maisaka, lakini na maeneo mengine kwenye halmashauri nzima ya Babati mji pamoja na wilaya jirani. Kwa hiyo niseme mkuu wa wilaya nakushukuru sana.
Asante sana.
Karibu sana. Hii ndio kituo chetu cha afya kama unavyoiona.
Asante.
Wananchi hao wana furaha sana.
Inaendelea vizuri. Hongereni sana kwa kazi nzuri.
Hata hivyo hawajapata taarifa wote kwa pamoja, lakini kwa kushtukiza wakasema wafike tu waje kuunga mkono.
Ndio. Sawa sawa.
Asante sana.
Asante.